Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayetazama channel ya Sheikh Mwaipopo TV, ni kwa mara nyingine tena tunapenda kusalimiana kwa salamu na maamkizi mema aliyotuelekeza Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kutupa neema ya Ramadhani kuifikisha kumi la mwisho, kumi ambalo waja wema wanajipinda ndani ya nyumba tukufu za Mungu ambao ni misikiti, katika majumba wanaamka usiku kuacha vitanda, kuacha majumba ya kifalme ya kifahari, wanakwenda kulia na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu apokee ibada zetu za tunazofanya usiku na mchana na funga yetu. Leo sina mengi, nitazungumza jambo moja tu. Mtume ametuelekeza kuhusu maumivu ya dini. Anasema mwili mmoja, katolea mfano Mtume kwamba ni sawa na mwili mmoja kikiumia kidole, kidole tu kikiumia, basi mwili wote utakuwa unahisi maumivu kwa mapenzi ya mapenzi. Na Mungu ukisoma katika Qur'ani surati Hujurat anasema waumini wote ni ndugu. Yaani Waislamu wote sisi ni ndugu, ni kitu kimoja, na udugu wa dini ni mkubwa na ni bora kuliko hata udugu wa damu. Na ndio maana unaweza kukuta Muislamu mwenzako anapopatwa na tatizo, basi anatokea tu Muislamu from nowhere anakuja kukudefense na kukuhami. Ni kwa sababu ya dini, kwamba huyu ni ndugu yangu wa kiimani. Na Mtume ametueleza mapenzi haya, akasema haiwezekani kwa muumini wa kweli akala akashiba, jirani yake akalala na njaa. Mtume akamuuliza maswahaba, jirani ni yupi? Akasema kwenda hivi nyumba 40 huko 40 huko 40 huko 40, huyo ndio jirani. Sasa labda nizungumze kidogo, nizungumzie kuhusu suala la Muislamu mwenzetu ambaye sasa ni marehemu ndugu yetu Yahaya Kiando. Yahaya, nataka nimueleze kidogo historia yake ili mjue nini nakusema. Na nakwamba Muislamu, tuliza simu yako, usiwe na haraka. Yahaya alikuwa ni mhubiri wa dini. Yahaya ndio msomaji wa kwanza wa taasisi ya Al-Malidi Tanzania. Unaposikia Uganda, Kenya, Tanzania, Kongo, Burundi, Rwanda, wallahi Yahaya ndio kafikisha ujumbe, na yeye ndio alikuwa msomaji. Na muhadhara ulikuwa ukikosa Yahaya unazorota. Yaani ulikuwa ukimkosa Yahaya kwa sababu alikuwa na taaluma ya kusoma. Ukimwambia andiko ameshafungua hata sekunde tatu hazifiki. Akiona mwalimu wake umekosea, anakuambia mwalimu, tutumie aya hii, unaitumia. Na watu wengi wamesilimu kwa ulimi wa Yahaya. Mungu azidi kumpa maisha mazuri kaburini. Yahaya alisilimu. Umri wake wote Yahaya ameumalizia kwenye dini. Yahaya hajawahi kufanya kazi hata moja ya ajira. Katika Ukristo aliposilimu tu, maisha yake yote amemtumikia Mungu. Na sio Yahaya, nakumbusheni Waislamu, kuna mtu anaitwa Emmanuel Petro, alikuwa anaitwa Emmanuel Petro au Emmanuel Peter. Alivyosilimu hakubadilisha lile jina, alikuwa ni Mlutheran, mchungaji wa kanisa la Lutheran. Aliposilimu akaitwa Imani Petro. Yaani ile Emmanuel akaibadilisha akaita Imani. Akaitwa Imani Petro. Imani Petro yuko mbele ya haki sasa hivi, Mungu amfanyie wepesi. Sitaki kuwaeleza wahubiri wengi waliotangulia mbele ya Mungu, lakini wachukulia wawili. Imani Petro amekufa bado kijana mdogo, kama na miaka ikizidi sana ni 48, 49 au tumpe hata 50, lakini sidhani kama alikuwa amefika 50. Alikuwa bado kijana, ana umri na ameacha watoto wadogo. Imani Petro kaacha mkewe mjane, mkewe anaweza akaolewa, lakini Imani Petro aliacha mayatima. Imani alifanya kazi ya Mungu Zanzibar wakati ule mimi nipo Zanzibar, tulimpokea Zanzibar, na wakati ule Zanzibar kulikuwa na jumuiya ya Uamsho chini ya Sheikh Faridi. Imani Petro alifukuzwa, alipigwa patrol miaka 40 asikanyage Zanzibar. Yahaya Kiando amefariki huu kama mwaka wa pili kama sikosei, yuko kaburini, amelala kaburini. Yahaya ameacha yatima, watoto watatu ambao ni yatima. Lakini yatima sasa tunawagusa ni hao wawili ambao wako chini ya baligh, bado wadogo, wanasoma primary, wadogo wako chini ya miaka 18. Hao watoto ni yatima. Yahaya ameishi maisha ya kimaskini kabisa.
Kifo cha Yahaya kimetokana, Yahaya kifo chake kimetokana na ugonjwa wa tuberculosis, TB. Kwa sasa hivi mtu afi na TB, lakini kutokana na maisha magumu ya Yahaya, hali yake ilikuwa mbaya ya Yahaya, banda lilokaa ukiliona linavuja. Na nakwambieni Waislamu, kwani mama nilisema hili, Yahaya aliweza kushindwa hata kwenda hospitali kwa muda, ikamsababisha Yahaya akawa amepoteza maisha yake. Tumemzika, tukasema kifo ni kadari na wote tutakufa, halipingiki. Inawezekana Mungu alikadiria hiyo hivyo. Lakini Yahaya ameacha watoto watatu, na nasema kwa dhati kabisa leo kaacha watoto watatu, lakini hawa wawili kama ninavyosema ndio yatima kabisa. Mama yao alikuwa ameolewa na huyu mtu, ni watu waliosilimu. Hali yake ni mbaya, hata kama hakusilimu, kwa sababu inaonekana kwamba mbona anasema alisilimu ili tuone huruma. Hata kama hakusilimu, hata angelikuwa ni Mkristo mke wa Yahaya au Yahaya, bado yatima anayo haki ya kusaidia. Ameacha watoto yatima. Watoto wake Yahaya, ukienda ukiwaona unaweza ukalia. Ukienda Mbagala ukiwaona unaweza ukalia. Hana ndugu wa kuwasaidia, ndugu zake ni sisi. Wahadhiri wote tumeseparate, hakuna anayeangalia familia. Watoto hawa maskini ya Mungu ni wadogo, wakigeuka kulia kushoto hawamuoni baba. Yahaya amelala kaburini. Wakigeuka nyuma mbele hawamuoni baba, wanauliza mama, baba yuko wapi? Ila kwa wale kidogo wenye kaumri waliona baba yao siku tumemfunga kama pipi, tunamtoa anakwenda kulala kwenye mwanandani. Usingizi wenye mwanzo mwisho wake ni siku ya Kiyama. Yahaya amelala kaburini. Lakini mauti haya yaliyomkuta Yahaya, wewe na mimi anaweza katupata muda wote. Kwa nini tunashindwa kutekeleza utaratibu anaotaka Mungu na Mtume? Mtume anasema atakayemlisha yatima mmoja atakuwa bega kwa bega na mimi peponi siku ya Kiyama. Hivi hatutaki kuwa na Mtume Kiyama peponi? Hatutaki kumuona Mtume siku ya Kiyama tukawa naye Bennett? Tunataka tuwe na nani siku ya Kiyama? Kama Mtume kasema tukiyafanya haya tutakuwa naye peponi. Wallahi watoto wa Yahaya hata kanzu za dola moja moja, yani $1 au dola mbili mbili, imeshindikana, hawajapata mpaka sasa. Hawana baba. Waislamu, yatima ni mtu mnyonge, mnyonge kabisa, anahitaji kusaidiwa. Chozi la yatima likianguka chini ni laana kwa wale wanaostahili kusaidia. Leo watoto wake wanadhalilika. Ukimwona mke wa Yahaya unaweza ukalia. Hana chochote, mnajua chochote, hata iftari yao mke wa Yahaya anafuturu maharagwe na uji, anaweka chumvi. Mimi nilikwenda kumuona huyu mama, machozi yalinitoka. Naomba Waislamu tumfariji huyu mama. Watu mna zakatul mal, zakatul fitri, so zakatul mal, zakatul fitri, mpatieni huyu mama akapate chakula. Hata ikiwezekana kama una zaka unataka kusaidia, msaidie huyu mama. Wasaidieni hao watoto ili bimradi tu apate angalau chakula cha kukidhi, apate vijinguo vya watoto. Waislamu, mimi na Mbogo ndio tumelisimamia hili jambo. Mimi na Sheikh Mbogo, wallahi na hapa ndio tumesimamia hili jambo. Watu wote wamemkimbia. Lakini sitaki kwenda huko nikaibua fitina iliyolala. Nazitaja namba za mke wa Sheikh Yahaya. Usije ukafikiri tunayasema haya ili kutengeneza kula, kwa sababu Waislamu wengi tumekaa katika zana mbaya sana, na ndizo zinafanya mpaka watu kujitokeza kuwasemea watu ambao wanahitaji, wanashindwa. Kwa sababu mtu anajua nikilisemea tu ili itakuwa nongwa kwamba anataka pesa tu, anataka mapesa. Sasa watu wanaogopa, na kuelezeni ukweli kabisa, watu wanaogopa kusema. Namba yake ya simu hii nakutajieni, mtu atakayetaka kumsaidia msaidie. Jina lake litatoka Sauda Saidi. Jina litatoka Sauda Saidi. Kwa wale mlioko nje ya nchi litatoka jina Sauda Saidi. Na bahati mbaya simu yake ni maskini, hata simu ya WhatsApp hana, ana kiswaswadu. Kwa ukipiga kwa WhatsApp huwezi ukampata, mpigie kwa namba ya kawaida tu. Nahitaji simu yake ni 0758 0758 50 92 31. Nairudia tena 0758 50 92 83. Chukua thawabu hizi. Nairudia tena namba ya mke wa Sheikh Yahaya. Hiyo namba iko upande hapo, usitumie hiyo, ni ya kwangu mimi Mwaipopo. Sitaki lawama. Hiyo namba hapo ni ya kwangu mimi Mwaipopo, iko chini hapo ya WhatsApp. Unaweza ili kwa kuthibitisha, unaweza ukanipigia tu mimi mwenyewe, nitakuelekeza. Ukitaka kujua ukweli nipigie kwa namba yangu iko hapo kwenye simu yako, inapita hapo ya simu yako ya mkononi. Lakini hii ninayoitaja ndio ya mke wa Sheikh Yahaya, unaweza ukaitumia hii. Mpigie simu WhatsApp hana, mpigie kwa simu ya kawaida tu, ni 0758 0758 50 92 mwisho ni 31. Narudia tena 0758 50 50 au 50 92 alafu 31. Watoto wake wasaidieni. Nakuombeni sana Waislamu, tusije kuwa tunazua mizigo ya laana. Changieni mwenye shilingi 10,000, 5,000. Fikiri wewe unakula chakula na mke wako na wake zako na watoto. Hao watoto wanalia, hawana kitu. Changieni, changieni, changieni. Mwenye 10,000, 5,000, msaidieni. Na mueleze tunakuchangia hiki ili upate biashara angalau ujishughulishe. Hana hata ile mtaji wa kusema atapiga hapa malishe, chakula, watu wapate kula, apate shilingi. Hana. Hiyo nyumba ukiona aliyoacha ya haya ni chujio inavuja. Apate angalau vijibati, aizeke kale kajumba kakarabati, ajihifadhi yeye na wale yatima Waislamu. Hii ndio sadaka yangu mimi Sheikh Mwaipopo kwa Mwenyezi Mungu. Na namwambia Mungu usiku huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wa 10 la mwisho, usiku wa Lailatul Qadr, nathibitisha na Mungu anasikia. Mungu, nimefikisha ujumbe wako kwa waja wako. Mungu, nimefikisha ujumbe huu wa kuangalia yatima ambao ni maskini mafukara hawa. Nimefikisha ya Rabbil Alamina, wewe ni shahidi. Muislamu kama atashindwa basi ashindwe yeye kwa utashi wake au kwa kiburi chake au kwa kutaka kwake, lakini Mungu utashuhudia, mimi sinto kama suhulia siku ya Kiyama. Nalizungumza wazi, kazi ya haya ameshaimaliza, kazi ya haya ameshamaliza, daftari lake limefungwa, anasubiri kusomewa judgment siku ya Kiyama, na inshallah biidhnillah Mungu atampa daftari kwa mkono wake wa kulia, yeye na wewe utakayemsaidia. Mwisho nimalize kama kawaida yetu kwa watu wenye maradhi mbalimbali. Kuna watu wameshakata tamaa ya maisha kutokana na msongo wa maradhi. Waislamu, unapokuwa na maradhi hata ibada huwezi kuifanya kwa utulivu. Unapokuwa na maradhi huwezi kufanya lolote lile, huwezi, utabaki wewe ni kulaumu watu tu. Huwezi ukaweka pesa ikakaa kwa sababu unaumwa, lazima utakuwa uko busy, pesa yako inatoka. Maradhi ni mtihani mkubwa. Sasa watu wanaosumbuliwa na maradhi kwanza ya kishetani. Sasa utajijuaje kama na maradhi hayo? Dalili ya kwanza ya mtu aliyeathirika na shetani wa kijini, dalili ya kwanza ni moyo kwenda mbio, moyo unakuwa unalipuka. Dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni maumivu makali ya kichwa. Dalili ya tatu, maumivu makali ya mgongo na kiuno na kifua, kusikia kinabana kama mbeba mzigo mzito. Dalili nyingine, kusikia vitu vinatembea mwilini kama siafu. Dalili nyingine ni kulala usiku, kukosa usingizi kabisa. Dalili nyingine ni kuota ndoto za kutisha. Dalili nyingine ni kukosa kabisa nguvu ya tendo la ndoa. Dalili nyingine ni magomvi katika familia yasiyokwisha. Dalili nyingine ni kuota unapaa hewani. Dalili nyingine ni kukosa kazi, wenzako wanatafuta kazi wanapata. Dalili nyingine ni kupata pesa lakini haikai. Unapata hata milioni 10, dola 5,000, dola 6,000, lakini ile pesa haikai. Unakuja ustamaki, pesa imekwisha. Au unaanza kutoa tu pesa, unakopesha watu, au ukipata tu hela basi unaishia baa. Hizi zote ni dalili za kishetani na za kishirikina na za majini wabaya. Sasa kama unazo dalili na nyinginezo, nisikuchoshe sana, tupigie simu yetu ya mkononi iko hapo ya WhatsApp, tutaweza kukusaidia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kwa wale watu wenye matatizo ya maradhi ya kibaiolojia, for example, uwe na kisukari, Uwe na tezi dume, uwe na pressure, uwe na vidonda vya tumbo kroniki, vidonda vya tumbo ambavyo vimeshindikana. Wallahi kwa uwezo wa Mungu nitakupatia dawa ambayo tena ni tamu tu, utaila vizuri na utajisikia vizuri na utakuwa safi kabisa, na kwa uwezo wa Mungu utakula vyakula vyote. Usiendelee kuwa unaishia uongo, uongo, uongo. Hizo ndio akili zetu wa Afrika. Hebu jaribu, Mungu anaweza kuwa amekuandikia uponee kwa kutumia mkono wangu na akili zangu. Na shughuli hii tunaifanya, usifikiri ni mimi tu Mwaipopo, mimi hapa ni msemaji, lakini nyuma kuna mashehe wakubwa wanao. Unajua sisi tupo kama clinic, kama hospitali. Hata ukienda hospitali huwezi kumkuta daktari huyo huyo, famasia huyo huyo, technician huyo huyo, haiwezekani, nesi huyo huyo, daktari bingwa huyo, hapana. Utamwona daktari, atakuandikia cheti uende maabara ukapime, kule utakuta technician watakucheki, utatoka utaleta kwa daktari cheti, utaandikiwa, nesi atakupatia hiki, yaani ndivyo tumegawana hata sisi. Mimi hapa ni msemaji, lakini wallahi nyuma nina mashehe wakubwa ambao wanatoa dawa, wana utaalamu wa kila aina ya matatizo. Na ndio maana tunasema kama una shida na sisi, piga simu yako kwenye hiyo namba yetu ya WhatsApp, tutaweza kukusaidia. Na kuna watu wanakuwa na maisha ya mikosi tu, kila anachofanya akiendi na kila analofanya alionekani, na umri wake unazidi kuisha. Na kuna mtu mwingine anakuwa anachukiwa tu kazini, akifika watu hawamtaki, yaani akifika yeye tu watu wanamchukia. Na kuna watu wengine anakuwa na maradhi yasiyojulikana, leo ataugua hiki, kesho hiki, kesho, pesa inatoka tu. Na kuna wengine watoto wakilala usiku wanakuwa wanalia sana, watoto wanalia sana usiku. Basi haya yote usikate tamaa, tupigie simu yetu hiyo hapo WhatsApp, tutaangalia namna kusaidia. Tunaloliweza tutakwambia lililoko ndani ya uwezo wetu, ambalo liko nje na uwezo wetu tutakueleza. Kwa bahati nzuri tutakupatia huduma mtu ulioko nje na Tanzania. Mtu ulioko nje na Tanzania tunatumia kitu kinaitwa DHL. Tunakutumia huduma yetu mpaka mlangoni kwako. La msingi unatuma jina lako, na naomba kama unahitaji huduma mtu wa nje tupigie kwa simu ya WhatsApp. Huwa sifungi data hata dakika moja. Hata dakika moja. Nikiwa msikitini simu yangu inabaki na msaidizi wangu. Kwa muda wote tuko hewani. Na usitume message tu, wewe piga simu kwa WhatsApp kama uko nje ya Tanzania. Kama uko ndani ya Tanzania usitumie WhatsApp, piga simu ya kawaida moja kwa moja, hiyo ya Vodacom ambayo ni 0756 36 19 06. Hiyo namba yangu ya simu kwa. Tupigie simu yako. Tutaweza kuzungumza na wewe vizuri na tutakupa maelekezo mazuri na kwa uwezo wa Mungu utapona. Mimi niwashukuru, ni mwezi wa ibada, muda wetu tunakimbia, naona tunakwenda saa 6 hivi. Ni muda sasa wa kutulia kidogo, kuanza ibada ya usiku mpaka alfajiri, tunaunganisha mpaka asubuhi. Hiyo ndio neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku bora kuliko siku zilizobaki zote, ni usiku wenye baraka kuliko usiku zitakazo, kuliko nyakati zote, na ndio usiku wenye neema. Malaika wa Allah wanashuka, ni neema iliyoje! Unapotenda wema mwezi huu na usiku huu, mchana huu wa 10 la mwisho hili, shekhe, jitabirie kwamba wewe umeamini. Nachosema na kurudia tena, msaidieni mke wa Yahaya, mpeni haki yake, ni haki kuweza kusaidiwa. Muislamu popote ulipoguswa, nishukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Nikutakieni mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wote duniani. Tuombeane dua, Mwenyezi Mungu atujalie kupokea saumu zetu, na tukifa tukakute malipo yetu yaliyokuwa mema mbele ya Mungu ndani ya makaburi na katika hali ya kutoka roho zetu. Basi Allah atupe biashara njema pale, tupate ile skrini ya matendo yetu mema, yasiyo matendo mabaya. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na mlioko nje ya nchi na ndani ya nchi, sote tu Waislamu. Mungu atufiche tukiwa ni Waislamu na tufe tukiwa tunatoa shahada ya kumwamini Mungu na Mtume. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. La mwisho, usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. TikTok yetu tuone na kuelekeza kwenye channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV. Hebu fanya hivyo ili Mwenyezi Mungu aende akakubariki. Fanya hivyo ili Mungu abarikie mali zako. Fanya hivyo kusaidia wa maskini, kumsaidia mke wa Yahaya ili Mungu akusaidie.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.